Hesabu sura ya 20 na mstari wa kwanza unasema, kisha wana wa Israeli na mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza, watu wakakaa Kadeshi. Miriam akafa huko, akazikwa huko, na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano. Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa wakanena wakisema, ingalikuwa heri kama tungelikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili, ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya? Si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makomamanga, wala hapana maji ya kunywa. Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi. Utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni na ndugu yako, ukawaambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akatwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyoamuru. Musa na Haruni wakakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, kawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa kainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya Bwana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Maji haya ni maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli walitenda, na Bwana naye alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao. Baba wa Israeli mtakatifu, ninaomba, nasimama mbele ya watu hawa tena mchana wa leo na siku njema, siku ya pekee ambayo haijawahi kutokea, na kushukuru. Sema na mtu mmoja mmoja, watu hawa wamekuja wana kiu, kila mtu ana kiu, ana kiu, ana kiu. Wengine wana kiu, e Bwana, wapate watoto, wengine wana kiu Bwana wapate uponyaji, wengine wana kiu Bwana wapate fedha, wengine wana kiu Bwana wapate kuoa na kuolewa, wengine wana kiu e Bwana, yako mengi mengi mno ambayo watu wako Mungu wana kiu, wanahitaji wakuone mchana wa leo. Jidhihirishe kama ulivyoonekana katika mwamba ule na katika maji ya Meriba. Sasa Mungu uonekane katika mwamba huu, na mwamba huu e Bwana, nguvu yako itashuka na kuonekana juu ya watu hawa katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi wangu aliye hai. Na kushukuru kwa kuwa upo na utaendelea kuwepo, na watu wawili waseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendo wangu, naomba unisikilize, nina muda mchache tu wa kusema na wewe. Nipe masikio yako yote na usikie habari hizi njema, habari za uzima. Ni habari njema za Yesu. Nahubiri habari za Yesu, sijaja na kitu kingine cha kukupa, cha kukusaidia ili kukufanya uimarike ukauone uzima wa milele. Hamna. Cha kwanza, Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Ni uzima wapi? Ni uzima wa milele. Lengo la Yesu halikuwa tu kuponya wagonjwa na kufufua wafu. Lengo ilikuwa ni kuhubiri Injili, watu wamwamini Kristo alafu wamtumikie na wakauone uzima wa milele. Ndio ilikuwa kusudi kuu. Kila mahali Yesu alipotembea alikuwa anawaambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo lengo, hata kama ni uponyaji, ule uponyaji ukufanye wewe umjue sana Mungu aliye hai. Katika kitabu cha Ayubu 22, kama mtu yote ana maiki huko anisomee na hicho, alafu niunganishe nilikuhubirie neno hili. Ayubu 22 mstari wa 21, Ayubu anazungumza hivi, sikiliza.
21 inasema, mstari wa 21 inasema, Mjue sana Mungu
Mjue sana Mungu ili amani iwepo ndani ya moyo wako.
ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujiria.
Mema ni yepi? Mema ni yepi? Mema ni pamoja na uzima. Mema ni pamoja na kuwa na afya. Unaweza ukawa na pesa alafu una afya, haikusaidii chochote. Yaani una fedha, una mali, alafu afya hauna, haiwezi kukusaidia chochote. Na nilizungumza siku moja kwamba roho ya umaskini, roho ya umaskini, roho ya umaskini inafuatilia watu, inakujeje, inaweza kaja ikaleta magonjwa. Ni roho ya umaskini. Yaani inakufirishi. Roho ya maskini inafirishi. Inafirishi vile ulivyo navyo. Inaleta magonjwa. Inaleta shida, inaleta misiba. Badala ya kushughulika na mambo mengine ya maendeleo, unashughulika na misiba. Unapojaribu kutulia ufanye vitu vyako vya maendeleo, mjomba amefariki. Unatoka kwa mjomba unataka ufanye kitu kingine cha maendeleo, shangazi kafariki na yeye yuko Kigoma. Unatoka huko unarudi, wanasema bibi yako amefariki na yeye anaishi Mtwara. Sasa ni roho ya kimaskini inakuwa inakufuatilia. Na kama sio hivyo, inakuja roho ya kimaskini inakufuatilia, inakujeje, inaleta magonjwa. Wewe siku zote ni kuumwa, kila wakati unalazwa hospitalini, una tatizo la magonjwa. Magonjwa yanakumalizia pesa, yanakumalizia vitu vyako. Sasa ile roho inakufilisi, inakurudisha nyuma. Nyingine roho ya kumaliza ni wizi. Kila unachokifanya unaibiwa. Ni roho ya kimaskini inakuwa inakufuatilia. Iko nyingine ambayo inapotea, fedha zinapotea tu, hata mtu bila kujua. Mali zake zinapotea, vitu vyake vinapotea. Ni roho ya kimaskini inakuwa inafanya. Unajaribu kufanya hivi, unajaribu kuanzisha duka, duka linaungua. Ni roho ya umaskini inakuwa inakufuatilia. Lakini Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha wawe na hotele. Narudia, Yesu alikuja ili uwe na uzima kisha uwe na hotele.
Amen.
Lazima uzima uingie ndani yako.
Amen.
Lazima uzima uingie ndani yako.
Amen.
Lazima amani ingie ndani mwako. Lazima afya ije ndani yako, uwe na afya njema. Paulo anasema nafurahi kuona watoto wanakwenda vizuri, na anasema nataka ufanikiwe kiroho na kimwili. Nataka ufanikiwe. Nataka uwe na chakula. Nataka uwe na mavazi. Nataka uwe na nyumba. Nataka uwe na usafiri. Nataka uwe na vyombo vya mawasiliano. Nataka uwe na amani ndani yako katika maisha yako. Na kuombea kwa jina lake Yesu Kristo aliye hai. Amani kae ndani yako, amani ikufuate, amani ikutangulie, amani iwe ndani ya moyo wako, ili uwe na amani. Yesu akae ndani yako. Mruhusu Yesu akae ndani yako sasa. Ayubu anasema ili amani iweko ndani, umjue Mungu aliye hai. Na Mungu Sulemani, Daudi anamwambia Sulemani, Daudi anamwambia Sulemani, ili ufanikiwe mjue Mungu wa baba yako. Ukimjua Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo wa kumkubali, kwa sababu Mungu anatafuta watu kama hawa ili wamtumikie. Mungu kazi yake ni kubariki, lakini ana kanuni ili akubariki. Lazima kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye ili Mungu apate kukubariki. Haleluya, haleluya. Ndio maana unaona New Dream wamekuja hapa, wamekuja na sadaka. Ndio maana unaona Queen Doro wamekuja hapa, sio kwamba wamezuka tu, walikaa kikao na kwamba tutaenda kwenye madhabahu ya Bwana wa majeshi aliye hai, Na Mungu anasema ujenge madhabahu, mahali ambapo utatoa matoleo, mahali ambapo utaomba, mahali ambapo utajipatia kibali, mahali ambapo utafanikiwa. Madhabahu yake ndio hii hapa. Tunaleta matoleo, tunaleta sadaka, tunaleta vitu tulivyo navyo. Kwanza tuleti tu sadaka, tunajitoa kwanza sisi wenyewe, tunajileta sisi wenyewe. Tukijileta sisi wenyewe, ndipo tunakuja na matoleo, tunakuja na sadaka, tunakuja na vile tulivyo navyo, tunatoa kwenye madhabahu ya Bwana, halafu Mungu anavipokea, halafu vinateketezwa na Bwana mwenyewe. Bwana mbinguni anasikia, anamwambia Kornelio. Bwana anamwambia Kornelio, sala zako nimeziona, sio sala tu, na matoleo yako na ibada yako nimeiona. Mungu anaiona ibada yako. Unajitoa vipi kwa Mungu aliye hai? Unajitoa namna gani? Wewe mwenyewe kwanza, wewe kama wewe umejitoaje kwa Mungu? Unatakiwa ujitoe sadaka kwa Mungu. Tunajitoa sadaka kwa Mungu, ndio maana tuko hapa. Tunajitoa sadaka kwa Mungu, ndio maana tunaomba. Tunajitoa sadaka kwa Mungu, ndio maana tunafunga na kuomba. Tunajitoa sadaka kwa Mungu, ndio maana tunakuja kwenye ibada. Haleluya! Tunajitoa kwenye ibada, tunakuja kwenye ibada, tunaingia kwenye ibada, tunakuja kumwabudu yeye aliye hai. Na ili ujitoe wewe kwenye ibada lazima upige gharama. Yesu akasema lazima upige gharama. Unanifuata haunifuati, lazima upige gharama. Tumepiga gharama. Tumesema Bwana, Jumapili tutashinda kanisani. Ndio maana tukiwa hapa hatuondoki. Kama tutaondoka, tunakwenda tu hapo, tunarudi tena, tunafanya tu kituo, ni mapumziko ya masaa mawili, tunarudi tena kwenye ibada. Tunakuwa na ibada tena nyingine ya jioni, tunamaliza saa 11, tunarudi tunakwenda nyumbani. Jumatatu tunaachia vijana, vijana waingie ndani ya nyumba ya Mungu, vijana waombe kwenye nyumba ya Mungu, vijana walio hodari, vijana walio mashujaa, vijana wanaomjua Mungu, vijana wanaomwelewa Bwana, vijana wenye kulijaa neno la Kristo. Maana anasema neno la Kristo na lijae ndani yetu. Vijana wanajaa neno, vijana wanatembea wamejaa neno la Mungu, ni hodari, ni mashujaa kama Daudi, ni mashujaa kama Danieli, ni mashujaa kama kina Abednego, ni mashujaa kama Elia, ni mashujaa kama Elisha, ni mashujaa. Ni vijana wanaomjua Mungu aliye hai, ni vijana wa kike na wa kiume, wanakuwepo Jumatatu, hawaendi kusubaasuba, wataenda kwa Mungu aliye hai. Jumanne ni ya washirika ambao wanamjua Mungu. Jumapili wanakuja watu wote. Wengine tunawaona tu Jumapili leo, hatuwaoni tena, hatutawaona tena. Wanafanya ibada hapa ni kama wasafiri, wataondoka mpaka Jumapili tena inapokuja. Sasa hatufanyi vile. Walio mahodari Ijumaa, Jumanne wataingia nyumbani mwa Bwana, wataacha biashara, watafunga biashara, wataacha kazi zao, wataacha mipango yao, wataiweka pembeni, watasema tunakwenda nyumbani mwa Bwana. Wataingia nyumbani mwa Bwana wakimwabudu Mungu aliye hai. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia niwepo nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana kuna uzima, nyumbani mwa Bwana kuna baraka, nyumbani mwa Bwana kuna amani, nyumbani mwa Bwana kuna wokovu. Watu wapige makofi. Nyumbani mwa Bwana kuna mafanikio, nyumbani mwa Bwana kuna ulinzi. Bwana anatuhesabia haki, Bwana anatupa uzima kwa sababu tunakaa nyumbani mwa Bwana. Haleluya, haleluya. Jumatano ni kwaya, wanakwaya walio hodari, sio wanakwaya vilegelege, sio wanakwaya subafu subafu, wanakwaya walioshiba neno, waliomjua Mungu, wanajua ni vyombo vya Bwana. Biblia inasema wajikusanye wao wabebao vyombo vya Bwana, maana ni watakatifu nyumbani mwa Bwana. Wakiimba wingu linashuka, wakisifu Roho anatembea, wakiimba watu wanaponywa, wakiimba watu Funguliwa, wakiimba mapepo yanahama, wakiimba wachawi wanatoroka, wakiimba kuzimu kunatetemeka, wakiimba wingu linafunika, wakiimba waimbaji wanaoimba katika roho, wanaomjua Mungu aliye hai. Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Nirudie nisirudie? Haleluya. Alhamisi ni wanaume na wanawake. Wanawake walipovuka bahari ya Shamu, ngoja nikwambie, wakamwambia Musa, tunakushukuru umetuvusha katika bahari ya Shamu, tumefika ng'ambo ya pili. Kwa kuwa tumefika ng'ambo ya pili, tunataka tuimbe. Alikuweko mwanamke hodari, alikuwa anaitwa Miriam, akawaongoza wanawake. Biblia inasema akaimba, akamtukuza Bwana na wanawake wakamwitikia. Haleluya. Narudia tena, haleluya. Hao ni wanawake walio mashujaa, sio wanawake wenye kunungunika, sio wanawake wenye kulalamika, wanawake mashujaa. Bwana amejisazia kizazi cha leo. Wako wanawake, kama umeregea ni wewe. Wako wanawake wanaomjua Mungu, wanaobeba hazina ya Bwana, wanabeba vyombo vya Bwana. Na mwandishi anasema wanawake wanaojua kuomboleza waje nyumbani mwa Bwana waomboleze kweli kweli, maana mauti imeingia, mauti imeingia. Watakaoomba ni wanawake. Wanawake watalia machozi. Hata tukienda msibani, wanaolia ni wanawake. Wanaume wanacheza bao, wanawake, wanaume wanasikiliza mipira ya Yanga na Simba, lakini wanawake wanakaa ndani wanaomboleza. Wanawake ni waombolezaji, wanawake ni waombolezaji, wanawake wana machozi, wanawake wanalia, wanawake wanapiga kelele mbele za Mungu aliye hai, ili Mungu atende muujiza. Wanawake mupo hamupo? Wanawake mupo hamupo? Kama mupo si mngepiga kigeregere? Kama mupo si mngepiga kigeregere? Wanaume ndio vichwa vya nyumba. Nyumba bila kichwa haiwezi kwenda. Wanaume ni hodari, ni makamando, ni wapiganaji, hawawezi kushindwa. Hata jambo likitokea nyumbani, milango inagongwa, anayetoka ni mwanaume, kifua mbele. Ni hodari, ni shujaa, amejaa neno. Na kanisa lisipokuwa na wanaume halitakuwa kanisa. Lazima wanaume wajitokeze, wanaume mashujaa wenye injili, kama kina Samueli, kama kina Danieli, kama kina Musa, kama kina Yoshua, kama kina Haruni. Watu mahodari, wanaume, sio wanaume wenye regerege, wenye kulalamika. Nataka nikwambie mimi si wa milele. Nataka niseme mimi si wa milele. Nataka nikwambie mimi si wa milele. Kama wewe mchungaji akiondoka kisafiri, hauji kwenye ibada kwa sababu ya mchungaji. Siku mchungaji akiondoka utafanyeje? Ndio hao mchungaji akiondoka na washirika wanaacha. Hawawezi kuendelea na wokovu kwa sababu mchungaji hayupo. Nataka nikwambie, mshirika wa kweli haangalii mchungaji. Narudia tena, haangalii mchungaji. Anajua nimeitwa na Bwana, nifanye kazi ya Bwana. Na mchungaji ni chombo ambacho Mungu amekiweka kwa wakati wake. Nipo hapo katika mwili ni faida kwako. Haleluya. Paulo anawaambia, anasema nikiwa katika mwili mimi ni faida kwako, lakini natamani sana niwe katika roho ili nipate kupumzika. Kwa sababu uchungaji, ngoja niwaambie, hata kama mnashambulia, mnaweza kukosoa mchungaji mkamkosoa, ukaona kama vile haongozi vizuri, ungekuwa wewe ungeongoza vizuri. Jitokeze, tutakuweka na wewe uende ukachunge, uone kazi ilivyo. Uchungaji sio mchezo.
Uchungaji ni kazi ngumu, inahitaji moyo, inahitaji kutiwa moyo. Na nani atatia moyo? Ni wale waombaji. Niliwaambia siku ya Ijumaa, nikasema muombe sana, muombe sana kwa ajili ya mchungaji, muombe sana kwa ajili ya mchungaji. Kuna watu hawaombei ila kunungunika. Lakini nataka nikwambie tena, nakwambia kwa jina la Bwana wa majeshi, nataka nikwambie, wakati mimi ni mzima, ninakuwa ni faida kwako, nipo kwa ajili yako, nikuhubirie habari njema, nikujenge, nikufundishe, nikukemee, nikuonye, nikutie moyo. Ndio kazi Bwana aliyonipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Niko kwa ajili yako. Sasa Ijumaa ni maombi, na maombi yanataka watu wenye nguvu, yanataka watu wenye imani, watu mashujaa. Maombi yaani usile na chakula kitamu namna hii, kama umefunga hata kande tu za kuchemsha hazina hata maharage, nazo unajaribiwa, nazo unaziona sema wangesema tu wanipe kijiko kimoja ningezishughulikia. Unajaribiwa. Sasa unatakiwa ushinde jaribu hilo, na ukishinda jaribu hilo unaweza ukashinda na majaribu mengine. Majaribu mengine unaweza ukashinda. Haleluya. Sema haleluya. Mwambie jirani yako upo. Mwambie upo. Mwambie upo. Nisikilize. Na kwenda kumaliza. Wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa. Wananung'unika nini? Umetuleta huku tunateseka, tuna njaa, tuna kiu, hatuna chochote, hakuna chakula, maji hayapo. Nchi uliyotuleta sio ya tini, yaani haiwezi kuzalisha mahindi, hayawezi kuzalisha mtama, viazi, mihogo, haiwezi kuzalisha, ni kame, hamna chochote, ni njaa, hakuna chakula, hakuna maji, jua limewaka kuliko hili. Nimefika kule jangwani, nimefika mimi, ni jangwa tu, unaonekana ni mchanga. Kama unaona kwa mbali kama mlima, unaweza ukaona unaona ni mlima umesimama kama nyumba hii. Unakwenda kufika jirani, unakuta ni mchanga, kumbe kimbunga. Kuna vimbunga vikali sana mule. Kinapopita namna hii kinakusanya vumbi, zile vumbi michanga kinakusanya, inajirundika, inakuwa kama mlima. Ndio unaona kama mlima vile, ni mchanga. Sasa hakuna maji, hakuna chemichemi, hakuna mawingu, hakuna ukungu, hakuna chochote, mito haipo, ni tambarare, ni vumbi tu, ni jangwa tu, hakuna mti wala chochote. Wanapigwa na jua, vitoto vinalalamika, vitoto vilivyozaliwa vinapiga kelele, wamama vikongwe, wazee wanatembea, wanatembelea mikongojo, ni wazee, hawana maji, maji hayapo. Wanawake wamekosa maji, na wanawake wakikosa maji ni afadhali wanaume wakose, sio wanawake. Mwanaume anaweza kakata siku mbili tatu hajaoga, lakini sio mwanamke. Mwanamke akikosa tu mara moja ni shida kwake. Nini? Kwa sababu maji yanahitajika sana. Mwanaume anaweza akakata hata siku tatu, hata siku tatu, hata siku nne hajaoga, na anavaa nguo zile zile. Sio mwanamke, sio mwanamke. Mwanamke ni hatari, ni hatari. Mwanamke akikosa maji ni hatari, ni maafa. Mwanamke akikosa maji, mwanamke akikosa maji. Sasa wamekosa maji, wanawake hawana maji, wanaume hawana maji, na wamechanganyikana, maji hamna.
Hakuna maji ya kuoga wala maji ya kunywa wala ya kufuria, ni mavumbi tu. Vitoto vidogo vinalia, vingine vimezaliwa vina siku mbili vinalia, waliojifungua wanalia, wagonjwa wanalia, vikongwe vinalia, wanamwendea Musa. Musa, sungetuacha tungekufa mbele za Bwana, tungekufa kule Misri. Tunajuta, kwa nini ulituleta huku? Angalia tunavyoteseka, jua linatupiga, njaa, chakula hamna, wanalia wamekosa chakula. Uone tu unavyosoma Biblia, lakini ungeenda Misri, ungeenda kule kwenye mlima Sinai, na wewe ungesema walinung'unika, walikuwa na haki, chakula hakipo na ni jangwa, hakuna watu wa kuwasaidia, wanalia, na wape msaada. Na Musa anaangalia anasema, watanipiga kwa mawe, niende wapi? Hakuna njia. Musa anajaribu aende atafute kichaka, aende pala, piga magoti, aliye mbele za Mungu kwamba Mungu, sasa mbona umetuacha? Mbona tunakufa? Mbona tunateseka? Mbona tunapata shida? Aliye Musa anaenda kwenye kambi, wameweka kambi, wamepiga kama matenti. Musa anapomoka, anaanguka mpaka chini, anaanguka kifudifudi. Anasema, Mungu umetutenda nini? Mungu, angalia watu hawa watanipiga kwa mawe, wamekosa maji. Mungu anasema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kuna jambo gani nisiloliweza? Jambo gani lililokukatisha tamaa? Jambo gani lililokuvunja moyo? Una tatizo gani mpaka unapiga kelele? Bwana wa majeshi nayemtumikia yuko hapa. Bwana wa Israeli nayemtumikia amesimama hapa, yuko atoe majibu kwako, yuko atoe majibu kwako. Nasema yupo atoe majibu kwako. Mungu anasema, Musa, umeshika nini? Musa anasema ni fimbo tu, sina kitu kingine. Fimbo hiyo ilete kitu. Anamwambia Musa, hiyo fimbo uliyokamata ilete maji, hiyo fimbo uliyokamata ilete chakula, hiyo fimbo uliyokamata ilete uzima, hiyo fimbo ulionayo nenda kwenye mwamba, nenda kaseme na mwamba. Tena akusema nenda ukapige, nenda kawaambie mwamba utoe chakula. Yani Musa aondoke aende ukute mwamba umekaa pale, awaambie wewe mwamba, tangu sasa lete maji, hawa watu wanahitaji kunywa maji, lete uzima, hawa watu wanataka uzima, lete uponyaji, hawa watu wanaleta uponyaji, lete chakula, hawa watu wanataka. Mwamba wapi? Aseme, awaambie mwamba. Musa akaenda akapiga mwamba, tena akapiga mara mbili. Mwamba ule alikuwa ni Yesu, alikuwa ni Yesu ndiye tunahubiri habari zake. Ye Musa alipiga mara mbili, kwa maana mwana wa Adamu atasulubiwa mara mbili. Mungu akachukia, akasema hujanitendea haki, sikukwambia uende ukapige, na tena ukapiga mara mbili. Afadhali ungepiga mara moja, sasa umepiga mara mbili.